Simba Sports inakabiliwa na mtihani mzito sana katika ligi kuu ya NBC. Hii ni baada ya kocha wao Fadlu Davids kuweza kuaga mashindano na kuelekea katika klabu ya Raja Athletic Club ya kule nchini Morocco. Hizi ni taarifa ambazo zimekuwa ni tetesi kwa siku kadhaa sasa, na hatimaye jambo hilo limeweza kuwa kweli. Na kama ilivyo tetesi ni kwamba Simba hawakutaka kabisa kumpoteza kocha Fadlu Davids, lakini yeye mwenyewe ndo aling'ang'ania kuondoka na kuweza kuzua mtafaruku mkubwa ndani ya klabu, na hivyo Simba ikaona imwachie tu kiroho safi, na yeye ndo ambaye amevunja mkataba. Kwa hiyo taarifa zilizopo ni kwamba klabu ya Raja Athletic Club basi itaweza kumlipa kuilipa klabu ya Simba fidia ya kuvunja mikataba ya makocha wote, maana makocha, timu nzima ya makocha, namaanisha Fadlu Davids na kocha wa makipa pamoja na kocha wa viungo wameweza kuondoka katika klabu hiyo. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo wao wamekubaliana. Kwa hiyo sasa hivi mchakato uliopo ni wa kumpata kocha mpya wa Simba Sports Club, na naambiwa kocha Hemedi Suleiman anakwenda kuwa kocha mkuu wa muda na kuweza kutoa gap basi la Simba kuweza kufanya mchakato wa kumpata kocha mpya wa klabu ya Simba. Kwa hiyo Simba inakabiliwa na mtihani mzito sana kwenye ligi hii kwa sababu imekuwa na ups and downs, lakini matukio hayo pia yanachagizwa na kipigo ambacho wamekipata kutoka kwa Young Africans cha Ngao ya Jamii, na ikasemekana kwamba kocha hayupo comfortable kuweza kufanya kazi kwa sababu anakabiliwa na pressure kubwa na makundi ndani ya klabu ya Simba. Vivyo hivyo katika upande wa kufanya maamuzi ya kibinafsi kwenye masuala ya usajili na vitu vingine kama hivyo, pia alisema kwamba hakuna uhuru wa yeye kufanya anachokihitaji kwa sababu kuna timu mbili ndani ya klabu ya Simba ambazo kila mmoja anavutia kwake. Kwa hiyo kuna namna ambavyo watu wanalazimika kufanya vibaya, lakini si kwa sababu ya kiufundi ama kwa sababu ya makosa yake yeye, bali ni makosa tu ya uongozi ambayo yameigharimu klabu ya Simba. Kwa hiyo ameishia South Africa walipotoka kule kwenye mchezo wao, na amekwenda moja kwa moja nchini Morocco na ameshatambulishwa sasa hivi kuweza kuitumikia klabu ya Raja Athletic Club. Fadlu Davids atafanikiwa kuipa Raja Athletic Club mafanikio au atadrop? Una maoni gani kwenye sehemu ya comment?